Hello, hello, hello. What's up, guys? It's your boy Amisi Hassani Bin Tygo. Alo Bochona Kiondalo MMMC Sumaro Kutonshwalala. Nikiwa hapa Des Moines, Iowa, nimerudi tena. Asante sana kwa wewe tayari ambao umesha subscribe kwenye YouTube channel. Na wewe ambaye hujasubscribe, unasubiri nini? Muda ndo huu. Subscribe hapo, share kwa marafiki, alafu comment. Bike, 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 bike. Andika bwana, andika mambo mazuri, andika comment yoyote ambayo unahisi ambacho naenda kukiongelea kuhusiana na utangazaji wangu, uchambuzi wangu, nakosea wapi, niongeze sehemu gani. Just comment, I need your comment guys. Bwana, leo video yangu ya leo naenda kufanya uchambuzi wa msanii bora ni nani, msanii bora ni msanii wa aina gani, ni vigezo vipi huwa vinamfanya mtu aitwe huyu ndo msanii namba moja duniani, huyu ndo msanii namba moja hapa Nyarugusu, huyu ndo msanii namba moja Fizi, huyu ndo msanii namba moja Uvira, huyu ndo msanii namba moja Marekani, huyu ndo msanii namba moja Kalemi. Vigezo vipi vya kupima msanii ni mkubwa kuliko wengine? Obviously, huu mziki ni shule, lazima kuwe wa kwanza na kuwe wa mwisho. Hamtakuwa sawasawa kwa sababu vipaji vinatofautiana, kwa sababu bidii zinatofautiana, kwa sababu management zinatofautiana, kwa sababu target zinatofautiana. Lazima kutakuwa msanii namba moja na kutakuwa msanii namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano. Je, vitu gani vinamfanya msanii haonekani namba moja? Do you wanna know from me? Subscribe. Subscribe. Namba ya kwanza, kitu cha kwanza ambacho kinafanya msanii aonekane namba moja ni uimbaji kwanza, namna anavyoimba, sauti, kwa sababu kila mtu yuko na sauti. Hata mimi niko na sauti, nikuimbie? Yes, sauti, ukuwe na sauti, ukuwe na lubaze, lakini ni sauti iwe inasikika vizuri. Cha pili, uandishi, namna ya kupangilia maneno, melody, namna ya kupangilia maneno. Yes, maneno. Okay, uandishi, unaandikaje? Okay, hiyo ndo inaweza ikakusaidia wewe uonekane ni mwimbaji mzuri na unajua kuimba, ukuwe mwandishi mzuri. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, uhitaji wako kwenye jamii. Unahitajika kiasi gani kwenye jamii yako? Una mashabiki kiasi gani ambao wanakufuatilia? Yaani ile demand kwenye jamii yako ipoje? Watu wanakuongeleaje kila siku? Ile demand. Okay, uhitaji wa msanii. Unajua kuna wasanii huwa wanahitajika, fulani yuko wapi, aliendaga wapi? Okay, demand kwenye jamii, aidha kwenye career, yani hivyo. Namba nne. Namba nne, ili msanii aonekane anafanya vizuri ni kuongelewa na vyombo vya habari. Kuongelewa kwa vyombo vya habari, kuongelewa na vyombo vya udaku, wasutwa, wambea, wale wakorofi, wale wambea wale wanakuongeleaje kila siku? Una matukio gani kufanya uongelewe kila siku kwenye midomo ya watu, kwenye midomo ya wambea wenye wachaki kitu kiwapite hivi hivi? Unaongelewa? You are the talk of the town, eh? Wewe msanii ambaye unajiita uko namba moja, unaongelewa na page za udaku, Instagram, Facebook, Twitter, wapi, TikTok. Vyombo vya habari vikuhitaji kufanya interview mara kwa mara, ukuwe unasikika kila wakati. Namba tano, viewership, streaming. Una viewers wangapi YouTube right now? Una streaming ngapi Boomplay, Apple Music, Amazon Music, eh? Zile streaming zote za kustream music, downloads. Bana, batu wangapi wako na download mangoma zako?
Hiyo nayo itakufanya msanii uonekane uko namba moja. Namba 6, endorsement. Msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni influencer, ni mshawishi. Imagine right now, msanii namba moja Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz akivaa jeans leo, baada ya one week, baada ya 2 days, huku Marekani vijana wa kibembe huku Marekani tayari ile jeans wanaanza kuitafuta, ile nguo wanaanza kuitafuta. Ndo maana ya kuinfluence, unamfanya mtu aone mtazamo wako, yani aone uko sahihi. You got my point? Hiyo ndio itakufanya uonekane uko msanii namba moja, uko influence, na kupitia influencement yako unapata ma endorsement, ma deal, matangazo back to back. Unatangaza, sijui unatangaza kinywaji hiki, sijui unatangaza kampuni hii, unapewa hizo ofa za kutangaza biashara za watu. Namba 6, sijui namba 7, show. Kwa sababu msanii anaingiza pesa kupitia vitu vitatu au vinne. Cha kwanza ndo hiyo, cha kwanza ni show, cha pili endorsement, cha tatu ndo hizo viewership.
Hey, it's Jack Quaid. Novocaine trailer starts now.
Okay, huko streaming YouTube wapi analipwa. Endorsement, shows na ndo vitu vitatu ambavyo vinampashia msanii pesa.
Just a regular guy with a
Je, una perform vizuri, unapiga show vizuri, uko mapromota, unahitajika kwenye jamii, unahitajika sehemu fulani kwa ajili ya show. Unapiga show ngapi kwa mwaka, kwa mwezi? Mashabiki sehemu mbalimbali, unahitajika kiasi gani? Je, ushawahi kupigiwa simu ya show wewe msanii? Karibu sana. Kama hujasubscribe, subscribe sasa hivi. Washichubwa sasa, washichubwa. Namba 8. Namba 8, namba 7. Muonekano. Msanii ni muonekano. Una appear aje kwenye event? Una muonekano gani ukitoka out kwenda kununua gazi, kwenda kununua pizza? Au unavaa kama mimi hapa. Mimi nanunuaga nguo zangu Walmart. Sijui kuvaa. Mimi sijali, navaaga, nachukuaga nguo ya $9 Walmart navaa zangu. I don't care. Wewe ni msanii uko tofauti na mimi mtangazaji za mchambuzi. Na mimi pia ni kioo cha jamii, lakini mimi ni mjasiriamali zangu. Niko mtangazaji lakini niko mjasiriamali. Sipendagi vitu vya bei. Una muonekano upi? Una kitambi? Unaenda gym? Unaenda gym? Una muonekano gani? Guys, hii ndo siri ambayo nawapa wasanii, mufanyie kazi. Ongelewa, tengeneza matukio uongelewe. Fanya kazi kwa bidii, kuwa na management team ambayo inafanya marecherche. Pigwa kwenye maradio, kwenye ma TV, kila siku ngoma zako zinatamba, ndo utajulikana na utapiga hela. Mubwelewile benu bakwambaka. Sasa hapa mimi sio mchonganishi, mimi ni mchambuzi, nafanya kazi yangu. You got my point? Bu, bu, bu. Sasa huu sio uchonganishi, sifanyi uchonganishi, okay? Don't get me wrong, msinichukulie vibaya. Kwa mtazamo wangu mimi nakwenda kutaja wasanii wa sita. Mimi ni mzalendo, okay? Mimi ni mzalendo. Naanziaga nyumbani. Nyumbani ni wapi? Ni Fizi? Hapana. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni Fizi. Lakini naanzia kwenye nilikulia, kambini Nyarugusu. Nani ni msanii namba 1 kambini Nyarugusu? Who is the best artist and rapper in Nyarugusu? Camp Refugee. Eske msanii namba 1 Nyarugusu ni Nyagoman? Mbuzi, mbuzi la Kibembe.
Jack Quaid. Novocaine trailer starts now.
Eske msanii namba 1 Nyarugusu ni Folo Bugali Kapulu Matete?
Je, msanii namba moja ni Dickson Real? Je, msanii namba moja pale kambini Nyarugusu ni Kizo Boy? Je, msanii namba moja pale Nyarugusu ambaye anafanya vizuri, je, ni P-Boy Striker? Je, msanii namba moja pale kambini Nyarugusu ni Bigoro? Kuna shabiki yangu, sijui mfuatiliaji wangu aliwahi nilikuwa sikumbuki jina la huyu kijana ambaye anafanya kazi kupitia management ya Juma, ya hapana Juma, ya Juma Mbuto of course, ya. Akasema huyo ni Bigoro. Nilikuwa sikumbuki jina yake. Of course namfahamu lakini jina ilikuwa na nani? Bigoro, ule wa sauti. Benu bana, Benu bana ule. Je, niko sahihi kuwalinganisha hawa? Nani ana vigezo ambavyo nimetaja hapa? Nani ana muonekano wa kistar? Nani anapiga show kila wiki? Nani anatangaza biashara? Oh. Nani anaongelewa kwenye peji za udaku? Wambea, wasutwa, watu wa mjini mjini, watu wasiopitwa na kitu, wanyo. Nani anaongelewa? Nani anatengeneza matukio kwa sababu waendelee kuongelewa mitandaoni? Ni nani kwenye hao ambao nimewataja kwenye hii list? Nani ni msanii namba moja Nyarugusu? Weka comment yako hapo. Siko hapa kugombanisha, niko mchambuzi, niko mjasiriamali, napenda mziki, napenda tusaidiane, tusapotiane kwa lolote lile. Na wapenda wasanii wote wa Nyarugusu, wote ambao labda sikuwataja hapa. Wasanii wote wa Marekani nawapenda, wasanii wa Fizi, wasanii wa dunia nzima, kwa sababu sisi wote ni binadamu, lazima tupendane. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema tupendane, penda watu. Amri kuu ni upendo, penda watu. Amri kuu ni upendo, penda watu. Jina langu ni Amisi Hassan bin Tigo Alubocho na Kondalo MMMC Sumaru wa Koto Nshua Lala. Napatikana kwenye kitovu cha burudani hapa Marekani, kwenye community ya wa African hapa Marekani, Des Moines, Iowa. Subscribe, share, like na kucomment. Bye. Peace out.